Bro, tumefika hapa ila tumeongea kuhusu kikosi kazi.
Yeah.
Sasa tuna beat hapa kikosi kazi, tunataka ujaribu kidogo kutoa freestyle kidogo, kuongea kitu chochote.
Hamna shida, weka mdundo.
Tuoneshe kwamba sisi hapa tunawezana kidogo tu na tuoneshane mawezo.
Yeah. Yeah, hamna shida.
Okay.
Koskazi tunajua wanangu tena.
Tunapita na beat hapa kikosi kazi fanya wewe, tunapita nayo hapa blaza, aoneshe maukali, maujanja nini.
Yeah.
Sasa hapa tunachana kuhusu nini bro?
Weka biti. Hii ni freestyle.
Okay, freestyle inachana hapa na Cado Kitengo on air ni EDDYTZ, tuko na Cado Kitengo. Yeah bro, tuwaoneshe kama sisi tunaweza au sio?
Usia. What up, what up? Mic check 1 2. Yeah, Koskazi wanakuambia fanya wewe yani kama unaona hivi hizi au sio? Yo, yo, nashukuru bwana kunitimbia leo mtani. Yes though. Japo haiwezekani kwa watu wengine ambao huwa hatufanani, mpaka nyie mkatimba huko mtaa bila ushindani. Mmenikuta ghetto na check movie, sisikilize hata instrumental ulivyoingia kakuja dem, ndo maana spigi nyeto. That's why bado kitengo nitabaki misfy na mistari ndo hivi chuku chuku so dry, wezi kujua kila hatua, yani zaidi ya pai, sibadiliki gas na niko kama niriko na sina mishiko kitani, mabadiliko ya maziko bado yatabaki kwao nao, leta takumi na ruka nao, freestyle king bado natema mading, nipo kazing, mistari ya tari kama na zing, skiza ping oh, ni freestyle kipita utazani twista, kijikita utaonyesha chocho sita kama mrembo nagonga nembo, hip hop freestyle kwetu ndiyo nembo, iko kwenye bega ama kwenye moyo, haijalishi unatoka Moshi ama Bagamoyo. Hii ni real style wala haina uchoyo, kama unacheza na rap utacheza blinge baloy. Oh, niko mtani maeneo ya Mabibo, mistari hatari kabori, bado nina dribble, nafungua wa marapa utazani kizibo cha soda, wanapaka poda, bado nazidi ku cross border, alafu waoga kwangu watasonga kama mashoga na wala kiboga, hata kibana ngoma inanoga, si wanayakoroga, wacha mimi niwashie miziki na stabiriki, kikosi kazi, saruti niki saruti nani? Oh, saluti nani? Mbona sijamsoma? Kuna wana kibao ambao uwezekani, kuna wani Klenibo huku Mawenge, kuna Pizzo MC usilete sikiza mic check 1 2 1 2 ni kitengo wananitaga nondo stili mistari napokuja mikali kapilipili, sina maswali, kichwa changu pia kina tabiri kina ufikiri, napo shamiri jua na wakili MC naika kwenye kaburi, mbali na santuri sampuli ndo hizi nachumia na kula kwa kivuli. Oh, kauli chunga freestyle sijai kutunga, lafu we sina gavina vya kunga unga, sisi najidunga wala natumia blaze kitu stili I'm so amazing, hawaniwezi ila nifane kaa mbezi. What up? Yo anataka mwana niongelee tikiti, kitu fulani ambacho tukila tunakuwa ni fiti. Kuna tikiti maji na tikiti soda. Kauna kipaji basi utabaki we mwoga. Tikiti maji lazima ndani ukute linatunda ya ukishalikata unakula liwezi kuvurunda. Ili linaongeza maji kwenye mwili, halafu pia na nguvu ya akili. Tikiti maji ni tunda, ndio maana kwa mistari hapa hapa naliunda, siwezi kupagawa mimi naruka na dunda, sina makeke mateke ni shukrani ya punda. We tikiti kwa nje na rangi ya kijani, yani kubwa kubwa mwenyewe utalitamani, kama boli wanaochezea uwanjani. Kwanza nikilicheki kwenye bustani atakula nani, najiuliza. Tikiti ndani halina kiza ya ukilila kwa kupuliza unaweza ukaenda jao. Tikiti maji wote mnalitambua, sijani kama mmesahau. What up? Mic check 1 2 yeah.
Fanya wewe. Oh, ya ukali huu hapa.
Kama unaona sisi pwapwampwa.
Umeona ukali wa Cado Kitengo, Cado Kitengo anawalaza sana sasa hapa.
Yeah.
Mimi sijaongea nacho kweli, yani kafika hapa sijampa mada kachana, nimeongelea tikiti kachana, umeona ukali wake ni ukali. Hamna ambaye anamfikia brother, mimi nakuaminia sana mzee.
Da, salute sana mwanangu. Si unajua wenyewe umenikuta mtaani hata vinjwanjwa sijapandikiza. Kwa hiyo vile vile tunawapa squash.
Mwana amekuja yuko fresh kabisa, hajatumia kitu chochote na hii ni asubuhi mzee, tumefika Mabibo hapa location kwake, hajachukua kitu chochote, yani hajatumia ndumba yoyote au sio ya kumoka au sio kutumia kinywaji.